Si wewe umependa, si mimi nimependa, yeye amependa, na alipenda tangu.
You're not the one who's loved. I'm not the one who's loved. He has loved. And he loved from the beginning.
Ndio maana akaja duniani
That's why he came on earth here.
ili kutuokoa na dhambi
That he may save us from sin.
zilizokuwa zimetutenganisha na Mungu Baba.
That he had separated us from the Father God.
Kaiharibu hali ya hati ya hatia, akaifuta, akaigongomea msalabani, akasema imekwisha, uadui umeondoka kati ya mwanadamu na Mungu.
He broke all the written ordinances and nailed on the cross. He said it's finished again. The enmity has gone away between human beings and God.
Ni yeye atakayemwamini Bwana Yesu.
It's upon him who will believe in the Lord Jesus.
Uadui ule wa dhambi ulizozifanya kabla hujamjua Bwana Yesu,
The enmity of sin you committed before you knew Jesus Christ, when you confess Jesus to be the Lord and the Savior and repent your sins,
ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na kutubia dhambi zako, uadui huo Yesu anauondoa,
Jesus takes away that enmity and you are reconciled back to God.
unaunganishwa na Mungu. Uadui huo utarudi mtu anaporudia dhambi.
The enmity will come back whenever one goes back to sin.
Haleluya! Lakini ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ufufuo kwa imani kwa Roho wake unakuja,
Hallelujah. But once you confess Jesus to be the Lord and the Savior of your life, the resurrection by faith through His Spirit will come.
unapata ondoleo la dhambi.
You will get the remission of sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndiyo kazi iliyomleta Yesu duniani.
That is the task that brought Jesus under the sun here.